DW HabarizaAfrika.
Port-au-Prince. Maafisa wengine 200 wa polisi wa Kenya waliwasili nchini Haiti jana Jumanne chini ya ujumbe unaoungwa mkono na Umoja wa Mataifa kujaribu kuzima ghasia za magenge katika taifa hilo la Karibia. Rameo Nomil, mkurugenzi mkuu wa polisi wa Haiti, na Godfrey Otunge, kamanda wa Kenya wa kikosi cha polisi nchini Haiti, waliwakaribisha maafisa hao katika majukumu yao mapya. Vyanzo vya Haiti vinasema kundi hilo jipya linafikisha jumla ya maafisa wa polisi 400 wa Kenya katika mji ulioharibiwa na ghasia wa Port-au-Prince, ikiwa sehemu ya mpango wa kutuma takriban maafisa wa polisi 1,000 kusaidia kuleta utulivu nchini humo. Kikosi cha Kenya kinachounda ujumbe wa kimataifa kimekabiliwa na changamoto za kisheria jijini Nairobi, huku Rais William Ruto wakati huo huo akiendelea kupambana kutuliza maandamano ya kuipinga serikali yake. Isiolo. Takriban watu watano wamefariki na wengine kadhaa kujeruhiwa baada ya mgodi wa dhahabu kuporomoka na kuwazika wakiwa hai kaskazini mwa Kenya. Inaarifiwa kuwa mamlaka ilifunga mgodi huo wa dhahabu wa Hilo karibu na mpaka wa Ethiopia mwezi Machi baada ya watu kadhaa kuuawa katika mapigano kati ya jamii za wenyeji kuhusu eneo hilo, lakini wachimbaji madini wameendelea kuchimba kwenye eneo hilo. Kulingana na mzee wa kijiji Aliyoguyo, miili 9 imepatikana kutoka kwenye vifusi, watano kati yao wakiwa Wakenya na wanne raia wa Ethiopia. Naibu kamishna wa kaunti ya Marsabit David Saruni amethibitisha tukio hilo akisema takriban watu 1,000 walivamia mgodi huo baada ya kuwazidi nguvu maafisa wanaolinda eneo hilo Jumatatu jioni. Kinshasa. Takriban watu 72 wakiwemo wanajeshi 9 waliuawa wakati watu wenye silaha waliposhambulia kijiji cha Kinsele magharibi mwa Kongo siku ya Jumamosi. Kwa mujibu wa mamlaka za mitaa, shambulio katika kijiji cha Kinsele karibu kilomita 100 mashariki mwa mji mkuu Kinshasa limetokea wakati mgogoro ukiendelea kufukuta kati ya jamii zinazozozana. Kutokana na ukosefu wa usalama na miundombinu duni, mashambulizi ya namna hiyo huchukua muda kabla ya kuripotiwa. Inaarifiwa kuwa shambulizi hilo lilitekelezwa na wanamgambo wa Mobondo, kundi linalojitambulisha kama watetezi wa jamii ya Yaka. Kinsele iko katika eneo la Kwamouth ambako migogoro imeendelea kuripotiwa kwa miaka 2 kati ya jamii za Teke na Yaka na kusababisha mamia ya vifo vya raia. Kulingana na shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch, mgogoro wa ardhi na madai ya kimila katika eneo la Kwamouth ulianza mnamo Juni mwaka 2022 kati ya wale wanaoitwa jamii ya asili na wasio asili. Na hatimaye Abidjan. Waziri wa mambo ya nje wa Ujerumani Annalena Baerbock hapo jana alitazama mazoezi ya kukabiliana na ugaidi nchini Ivory Coast yenye lengo la kupambana na kitisho cha ugaidi kuingia katika mataifa mengine kutoka kanda ya Sahel. Baerbock alikuwa katika ziara yake ya Afrika Magharibi ambapo aliarifiwa kuhusu mazoezi yanayojumuisha jeshi, polisi na vikosi vya usalama vya kiraia katika chuo cha kimataifa cha Jacqueville. Ujerumani inaisaidia Ivory Coast katika ufadhili wa miundombinu ya chuo hicho cha kimataifa cha mafunzo ya kijeshi kwa kutoa dola milioni 2.7. Akizungumza katika mkutano wa pamoja na rais wa Ivory Coast Alassane Ouattara, Baerbock pia amesema Ujerumani haiwezi tena kushirikiana kijeshi na taifa jirani la Niger kutokana na ukosefu wa imani katika uhusiano na utawala wa kijeshi wa nchi hiyo ya Afrika Magharibi. Hii ni baada ya Ujerumani mnamo Julai 6 kutangaza kwamba itamaliza operesheni za kijeshi nchini Niger na kuondoa wanajeshi wake waliosalia ifikapo Agosti 31. Na huo, msikilizaji, ndio mwisho wa taarifa ya HabarizaAfrika iliyokujia moja kwa moja kutoka hapa mjini Bonn.